Mikataba hii ni kwa ajili ya biashara na uwekezaji na inalenga kuvutia wawekezaji na kukuza biashara katika nchi yetu. Mpaka sasa hivi katika ile miradi 37 mtakumbuka ilikuwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 8 sawa na shilingi trilioni 16 na pointi za Kitanzania, mtakalkulate vizuri. Huu umeongezeka kwa sababu ni matokeo ya Dubai Expo, ndio maana tumekuja kuushuhudia. Kwa hiyo sasa tuna mikataba 38. Hatua itakayofuata tutafanya tathmini kuangalia utakuwa na thamani gani ya kiuchumi ili kuongezea katika hesabu yetu ile ya dola bilioni 8. Sasa unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Kwa sababu tunaona wenzetu wanakuja na kitu wanasema Dubai.com, ni kukuza biashara za kimtandao za kisasa. Tunafahamu nchi yetu ina rasilimali kubwa ambayo wengine hawana, ya bahari. Ukiwa na bahari ndio utaweza kuwekeza katika internet, kwa sababu internet inapofanya kazi inapita chini ya sakafu ya bahari, zile submarine optic fiber ambayo tunayo kwa muda mrefu tumekuwa tuitumii katika kiwango kikubwa. Mkifuatilia katika ilani ya uchaguzi ya CCM wanasema Tanzania kuwa uchumi wa kidijitali, ilikuwa ni katika kulenga matumizi ya rasilimali kama hiyo ambayo tunayo inaweza kutumika. Faida yake ni kubwa, wote tunatumia simu hivi sasa, mnatumia simu kutuma pesa, mnatumia simu kufanya miamala ya mabenki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo itakapoingia katika biashara, sisi tunaona kiuchumi faida ni kubwa sana. Mojawapo ni katika kukusanya kodi. Ni vigumu sana kukusanya kodi kwa kukadiria, lakini ukiwa na biashara zinazopita katika mfumo, ni rahisi serikali ikapata pesa yake katika formula zile zile ambazo zinatumika katika kusafirisha pesa, kumlipa mteja na kupeleka bidhaa. Lakini faida nyingine kubwa kama nilivyosema ni kutumia rasilimali tulizonazo. Tuna mkongo wa taifa ambao umeshasambaa karibu mikoa yote nchini, na vile vile watu wanatumia sana simu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tutayapata katika hilo. Kama nilivyosema, hii ni mwendelezo wa yale tuliyoanza kule Dubai Expo, lakini kama mnavyofahamu, serikali na mipango mingi. Nimezungumza pale kwamba karibu tunamaliza vision yetu 2025. Vision hii inakamilika mwaka 2025. Kwa hiyo miradi ambayo hatutaianza sasa hivi, ina maana inaweza kuwa ni vigumu kutimiza yale malengo ambayo tulikuwa nayo katika Vision 2025. Ndio maana mnaona kasi ya uwekezaji sasa hizi imeongezeka. Tunawekeza katika kongani ili ku catch up. Mheshimiwa Rais alisema we are ready to fly. Maana yake ni hiyo. Juzi tulikuwa Kibaha pale tunaingiza viwanda 200, tulishaingiza viwanda 100 Kigamboni. Tunaenda na safari hivyo hivyo uwekezaji katika kongani. Wenzetu wamezungumza hapa kwamba bandari hivi sasa wanaitumia kama ni trade enabler. Zamani bandari ilikuwa ni miundombinu tu, lakini sasa unaona ni kichocheo cha biashara. Tunawekeza katika transport na logistics, tunawekeza katika reli, tunawekeza katika mabandari ili kukuza biashara. Kwa hiyo kwa kifupi, asubuhi ya leo tumekuja kushuhudia huu mkataba tukiamini kwamba ni maendeleo ya yale tuliyoanzisha katika awamu ya 6.
The platform is well thought of and it solves the current problems of trade, cross-border trade, which comes with a lot of documentation, a lot of fragmented data, a lot of logistical issues, shipping issues, cross-borders complications. We address all these things: payment, logistics, presence, trust, last mile delivery, visibility. So we studied very well. It will be an economics, an economic, it will help the economic growth of Tanzania. It will support the sustainable development and the industrialization that the president and the government in Tanzania is looking for to achieve their vision of 2025.
Leo wote mnaelewa umuhimu wa teknolojia, mnaelewa umuhimu kwamba huko ndio tunakokwenda. Sasa kama huko ndio tunakokwenda, na kutokana na vision ya nchi yetu na msemo wa mama wa kufungua nchi ili wawekezaji waweze kuja, huu ndio wakati wake. Hawa ni wawekezaji ambao wanawezesha biashara kwenye mtandao, lakini biashara kwenye mtandao ule wa uhakika. Sisi chemba ya wafanya biashara tumeona hii ni huduma muhimu sana kwa wafanya biashara wetu ambao ni wanachama wetu, kuweza kuwasogezea karibu.